Wote tunafahamu kwamba mzee alifariki siku ya Jumamosi na Dar es Salaam, na baadaye akaenda Arusha na sasa yuko hapa. Kwa ufupi, mzee amepokelewa vizuri sana, amepokelewa kama bingwa, kama mpambanaji wa Rombo. Umeona umati mkubwa uliokuwa hapa, kwanza umati uliotoka naye Arusha, lakini umati ambao ulikuwepo hapa kuanzia tulipotoka barabara kubwa mpaka hapa. Nadhani mapokezi mazuri, mapokezi ambayo anayastahili yeye kwa yote mazuri na makubwa aliyofanya kwa jamii ya Warombo, jamii ya Tanzania na jamii na dunia kwa ujumla. Hata tutamkumbuka kwa mazuri aliyofanya. Kama mnavyojua kuna kituo cha watoto yatima ambacho kiko kama dakika 20 kutoka hapo hapo Useri. Lakini vile vile mzee amekuwa akishiriki kwenye masuala mengi ya kijamii kwa miaka mingi, kuanzia mimi ninavyofahamu, kuanzia miaka ya 80 kwenye mambo yote yaliyohusu maendeleo ya Rombo alishiriki, kama ni ujenzi wa shule, kama ni zahanati, kama mambo yote alishiriki kwa kikamilifu. Mzee hakuwa mtu ambaye alikuwa anajionyesha sana huko mbele, alikuwa anafanya mambo yake taratibu, lakini alikuwepo. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa yale yote aliyofanya, na labda ahadi yetu sisi kama Warombo ni kusema kwamba tutaendelea kupambana kuyaenzi yale aliyoyaanzisha na yale aliyoyafanya. Nadhani ndio tutakuwa namna nzuri ya kumkumbuka.